Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Karibu katika kipindi cha Command Your Day. Naitwa Dr. Olivia. Mungu anaweza kufanya kila kitu ukiamini. Unaamini? Uko tayari kufanya kazi kwa bidii? Unapoamka asubuhi kwenda kwenye kazi ya mikono yako, kama unapoitamkia asubuhi yako, jua yuko Mungu anayeweza kila kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu ndani yako inayokuwezesha kuamka asubuhi kwenda kwenye kazi. Kuna nguvu ndani yako. Usijidharau mwana wa Mungu, usijione dhaifu mwana wa Mungu, usijione uwezi mwana wa Mungu. Mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni ni yule anayeongozwa na Mungu. Mtu wa rohoni ni yule ambaye hisia, tabia zake ziko chini ya udhibiti wa roho. Sisi, mimi na wewe, ni harufu nzuri mbele za Mungu. Alafu tambua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Inawezekana unaamka unaenda unataka kutamkia asubuhi yako, hujapata kitu jana, hujapata kitu miezi 5 iliyopita. Mungu ninayemtumikia ni mwaminifu. Anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Panda wema, panda upendo, panda kujitoa, na watu watajitoa kwako. Unapoamka asubuhi kwenda kwenye kazi yako, tambua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Anasema atukuzwe yeye. Tunatakiwa tumtukuze Mungu ambaye anaweza kukuinua, anaweza kukuponya, anaweza kukubadilisha, anaweza kuondoa udhaifu wowote wa kurithi ama wa kutafuta wewe mwenyewe. Umtukuze yeye, umuone yeye ni mkuu. Unaponenda kwenye kazi yako, ona ukuu wa Mungu, ona uweza wake, ona neema yake, ona baraka zake. Amesema anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno. Kuna maajabu katika kumcha Mungu. Kuna maajabu na miujiza katika kumpenda Mungu. Kuna maajabu na miujiza katika kutaka Mungu ajibu maombi yako. Hata kama unamuombea mtu mwingine, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ambayo akili yako itashangaa. Afya yako inaweza kubadilika, ukasema ni mimi huyu. Mtukuze Mungu, maana yeye peke yake ndiye anaweza kubadilisha chochote katika maisha yako. Mungu akusaidie. Kubali kuonywa ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Maombi, tambua, ni wajibu. Shida itatokea, inaweza kuharibu mwili wako. Fungua moyo wako, Yesu aingie ndani ya maisha yako, atawale maisha yako, akuongoze, akufunike kwa nguvu zake, akuoshe kwa damu yake, ufae katika ufalme wake, ufanikiwe katika mwili. Unahitaji nyumba, unahitaji gari, unahitaji mashamba, unahitaji kibali, unahitaji watoto wako watoke katika udhaifu na ulemavu. Tambua Mungu anaweza kufanya zaidi ya kile ambacho wewe unaomba, zaidi ya kile ambacho wewe unafikiri. Ili Mungu afanye, usiangalie kwamba mimi sikuwa na elimu. Nuhu hakuwa na elimu, lakini alikuwa ndo injinia wa kwanza aliyetengeneza safina. Unapoamka asubuhi kwenda kutamkia siku yako, tambua ya kwamba elimu isiwe kikwazo cha mafanikio yako. Yusufu aliota ndoto. Daudi hakusoma, lakini alikuwa mchungaji, alichunga kondoo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umri mkubwa isiwe kikwazo kwamba mimi na miaka 75 sasa mimi ni mzee. Mungu haangalii kama ambavyo mwanadamu unaangalia. Asubuhi ya leo jitamkie ya kwamba mimi ninaweza, mimi ninaweza kufanya kitu, naweza kubadilisha jambo katika mazingira haya, katika utoto huu. Yeremia aliitwa na Mungu akiwa bado kijana mdogo. Usiwe na visingizio. Kalebu alimilikishwa kitu alichomuomba Mungu akiwa katika umri wa miaka 85. Tunza siri. Unapoamka kwenda kwenye kazi yako, uwe ni mtu mtunza siri, na utaona Mungu akifanya mambo makubwa. Weka imani yako kwa Mungu na sio kwa watu. Watu wanageuka, wanagairi, wanachoka, wanakata tamaa, wanakufa, wanaweza wakaama.
Ukiweka tumaini lako kwa Mungu hautotikisika. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Unapoamka kuitamkia asubuhi yako, tambua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko akili yako, kuliko pesa, kuliko watu waliokuzunguka. Anaweza Yesu kukurudishia figo tena, hata kama una maumivu unatibiwa huko kwenye diagnosis, Bwana anaweza kukuongezea umri wa kuishi. Pokea amani. Musa alifunga siku 40 kabla ya huduma yake. Yesu alifunga. Vingine vitaondoka kwa kufunga na kuomba na kwa kujitoa kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Unapoamka na kuitamkia asubuhi yako, ifike mahali pa wewe kujiachilia kwa Mungu mzima mzima, ili aweze kufanya na wewe mambo makubwa, maana bado anakupenda na anakutegemea. Pokea neema ya Mungu. Ibrahimu aliitwa na Mungu katika umri mkubwa. Hujazeeka, wewe sio kijana mdogo, wewe sio binti mdogo. Unaweza kufanya kitu, unaweza kufanya kazi, unaweza kumtumiwa na Mungu, unaweza kuinuka tena. Wewe sio yatima. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Unapoamka asubuhi, tambua Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko akili yako, kufanya mambo makubwa kuliko mazingira yako, kufanya mambo makubwa kuliko udhaifu ulio nao. Amini tu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.